Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamuziki, si ndio? Ambaye ni mzazi mwenzio, Baraka Da Prince, si ndio? Si ndio? Si ndio?
Please.
Lakini swali langu lilikuwa ni hakuwahi kugundua kwamba una hiyo talent ya muziki labda kipindi ambacho mko pamoja mpaka Madi ndo akaja akagundua hiyo talent yako?
Mi watu wangu wa karibu karibu wote wanajua kwamba naimba. Ila mimi mwenyewe ndo sipendagi tu. Kwa hiyo yani kila mtu anajua, hata nyumbani wadogo zangu nini wanajua.
Okay. Okay.
Hadi tunaendaga karaoke naimba.
Ah, okay.
Lakini sijawahi yani ile kuposti, sijawahi kufanya chochote. Ila Madi unajua alinibana, no, nauita producer hapa hapa tuna record kila kitu.
Ah, okay.
Nikamwambia sawa. Na nilikuwa niko kwenye mood. Yeah.
Okay. Watu wengi, mimi nakuona ni mmoja kati ya watu ambao uko proud sana na watoto wako.
Yes.
Na watu wengi waga wanaamini kwamba, especially watoto wa kike wengi wanaamini kwamba oh, akisha show up watoto wake mitandaoni ni kama anakuwa tena watu wamfuatilia wamzingatie na vitu kama hivyo. So watu wengi wamekuwa wanaficha sana watoto wao, especially our superstars.
Yes.
Kwako wewe ilikuwa ngumu urahisi kiasi gani kuona like okay, I'm proud to be a mom kwa watoto wawili ambao nimeamua kuacha mtandaoni, kwa sababu watu wengi especially mastaa wanaonaga kwamba ukishaonekana tu yani una watoto soko lako linaweza likawa liko gumu kidogo.
Sijajua, kila mtu na mawazo yake, lakini mi nahisi nipo proud sana kwa sababu ndo kitu cha thamani kikubwa sana ambacho nakimiliki.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo na nilikuwa na wish sana sana sana. Siku moja nikija kuwa na watoto wangu nitakuja, yani kuna ile furaha naipata. Kwa hiyo sijaona sababu, na pia soko lishuke kwa sababu gani? Sina biashara ambayo itanifanya au itanibana mimi nikiwa na mtoto nisifanye, no.
Okay.
Kwa hiyo haijawa sababu ya mimi kunifanya nisiposti watoto.
Okay.
Ya ndio maana imekuwa rahisi mimi kuwaposti.
Huwaga inakuwa rahisi kuwatambulisha watoto wako kwenye mahusiano ambao unakuwa nayo, au huwaga inakuwa ngumu au rahisi kiasi gani? Like huwa inachukua pia muda gani kuona kwamba okay, huyu ni mtu sahihi niko naye, naweza nikamtambulisha hata kwa watoto wangu?
Kwa mimi hapa,
Yeah, kwako wewe.
sijawahi kuwa na mwanaume ambaye yani kwa sasa hivi hivi. Wote niliokuwa naye ni baba mtoto wangu.
Ah?
Niliokuwa naye ni baba mtoto wangu. Kwa hiyo yes.
Uliyekuwepo naye ni baba wa mtoto wako?
Yes, kwa hiyo na alikuwa anajua kwamba alikuwa na mtoto mwingine, yes. Ilikuwa ni kawaida, na mimi nilinichukua muda kwa sababu nilimwangalia na nikajua ni mtu mwenye hekima, ana utu, ana busara. So anaweza kuni control mimi pia na familia yangu na mtoto wangu pia kumsimamia.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni sawa, ndio tukaamua kujenga familia nyingine.
Okay. Okay. So wewe uko unaishi kwenye ndoa? Uko kwenye ndoa?
Sijaolewa bado.
Lakini unaishi na baba mtoto wako?
Yes.
Okay.
The Switch.